Magic FM. Sasa ni udondozi wa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo katika vichwa vya mbele vilivyopewa kipaumbele na wahariri wa magazeti haya, ambapo tunaanza na Raia Tanzania inasema kashfa ya Lugumi, waziri Kikangoni adaiwa kuwa na maslahi ya kibiashara, ajitetea akisema ni maagizo yaliyotoka juu. Bei ya mafuta kushuka zaidi. Ripoti ya mwenendo wa uzalishaji wa mafuta ghafi duniani inaeleza kuwa biashara hiyo imekuwa ikiathiriwa kutokana na Marekani kuzalisha mafuta kwa wingi kwa ajili ya matumizi yake, tofauti na miaka iliyopita ambapo taifa hilo lenye uchumi mkubwa duniani lilikuwa likinunua takriban 40% ya mafuta yote yanayozalishwa, kama ambapo unaweza kuona. Na mradi wa dati sasa ni Mei 10, TANAPA yalipa kodi ya bilioni 6 serikalini. Gazeti la Uhuru, gazeti la chama, waziri alalama watumishi wavivu, waongo na walevi watupwa. TAMISEMI Sudani Kusini yajiunga jumuiya ya Afrika Mashariki, vituo vya tiba za Kikorea vyafungwa. Katika gazeti Mtanzania Afrika ya Kinifu, Lugumi pasua kichwa, kampuni ya Marekani yahusishwa katika sakata lake. Infosys bunge watoa kauli. CAF ya mtega Profesa Lipumba kortini kwa kumwita Magufuli bwege. Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo, habari zilizopewa kipaumbele: Bunge sasa laufyata mkataba wa Lugumi, la kanusha kuudai wakati katibu mkuu mambo ya ndani mwenyekiti PAC wakili kudaiana mkataba huo. Kizimbani kwa kujilipa mishahara hewa 57. Gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar yazindua utoaji pension kwa wazee. Dr. Shein awaonya watendaji watakaovuruga zaidi ya milioni 400 kutumika kila mwezi kwa malipo. Rashidi akemea siasa kazini. Sudani Kusini yajiunga rasmi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Magufuli asema itaongeza ukuaji wa uchumi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, bunge la fafanua sakata la Lugumi kuhusu sakata la mkataba ulioibua mjadala, lataka maelezo ya utekelezaji wa mkataba Jumatatu. Na mitambo ya redio runinga marufuku bungeni. Mbaroni kwa kumtukana Rais Magufuli mtandaoni. TANAPA yalipa kodi ya bilioni 6 serikalini, kama ambavyo tumeweza kuiona kwenye gazeti lingine lililopita. Jambo Leo, leo Jumamosi, JPM ameongeza ugumu wa maisha. Hii ni kauli ya Zitto Kabwe. Sekta binafsi imepunguza wafanyakazi 30,000. TAMISEMI imegeuzwa kuwa dampo, waeleza sababu za kula kulala. Muhongo airuka management ya TANESCO. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, wabunge wajaribu bahati mradi wa dati. Kortini kumwita Magufuli bwege, adai anafanya siasa za maigizo, hafai kufananishwa na Mwalimu Nyerere. Lugumi aibuka, atamba kuwa si kila jipu la kutumbuliwa, akejeli kwa kusema huu mchezo hauhitaji hasira. Gazeti la Habari Leo Jumamosi ya leo, habari zilizopewa kipaumbele ambapo wanufaika mishahara hewa waanza kubanwa, mmoja apandishwa kizimbani kwa mishahara ya 2013. Lukuvi aponda bei uuzaji nyumba, utata zaidi sakata la Lugumi PAC yafafanua. Na sasa tuangalie magazeti ambayo yanaandika kwa lugha ya Kiingereza. Tunaanza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele inasema Sudani ya Kusini sasa rasmi katika jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pasipoti ya pamoja kwa nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziko mbioni, na wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara za nyumba, upangishaji au uuzaji, sheria yake iko njiani. Tuangalie sasa gazeti la The Guardian Jumamosi ya leo ambapo inasema Zanzibar kuwalea wazee kuanza kuwalipa pension kila mwezi. Hii ni itaanza mwaka wa fedha wa mwaka ujao. Lakini zaidi ya hekari 4,000 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ambapo itasaidia kukuza uchumi. Lakini hapa tunaona sakata la mkataba wa Lugumi. Tunaambiwa kwamba mchezo ulivyochezwa wa jinsi ya kugeuza sakata hilo. Lakini pia Sudani ya Kusini yafungua ukurasa mpya kwa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sasa tuangalie habari za michezo kwenye magazeti haya, tukianza na gazeti la The Guardian Jumamosi ya leo.
Habari kubwa ni kwamba Yanga sasa yaelekeza nguvu zake katika kuishusha Simba kwenye usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulimwengu ang'ara TP Mazembe. Azam FC yasafiri kwa makundi ili kuzuia kupata, yani yazuia watu kuivurugia mipango yake. Gazeti la Daily News upande wa michezo, Yanga kupambana kurudi katika usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mkoa wa Mwanza, ligi ya mchezo wa basket kwa mkoa wa Mwanza yaanza kutimua vumbi katika kipindi cha nusu fainali. Tanzania yajitokeza kumbeba mgombea uraisi wa chama cha volleyball duniani. Lakini Simba yathibitisha ushiriki wake katika ile michuano ya CECAFA. Sasa turejee kwenye habari zinazoandika lugha ya Kiswahili kwenye upande wa michezo na burudani, ambapo gazeti la Habari Leo nasema Yanga kurejea patamu leo, Man City na Real Madrid, Atletico yapewa Bayern. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, kiporo cha mwisho leo, Yanga kuishusha Simba kileleni, mnyama dimbani kesho na toto la Yanga. Simba kushiriki CECAFA na Nile Basin, kuziona Yanga na Al Ahly Misri kwa kibali. Gazeti la Jambo Leo upande wa michezo, Yanga Mtibwa kazi ipo leo uwanja wa Taifa. Simba kushiriki kombe la Nile Basin ambalo linaandaliwa na nchi za CECAFA. Man City kuivaa Real Madrid Ulaya. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Simba kushiriki mashindano ya Nile Basin, kiporo cha Yanga kinalika Taifa Leo. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, michezo kumaliza kiu ya wengi, hiyo ni kauli ya waziri, asema kutajengwa viwanja vya soka mbadala, ahidi kusimamia kukemea nguo zinazoudhi. Simba kushiriki Nile Basin tumeshaona kwenye magazeti mengi. Mvua za hairisha ligi kuu Pemba, TFF yaipongeza ZFA. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo, Man City yaihofia Real Madrid, Liverpool yatua kwa Villarreal, Yanga Mtibwa mechi kali leo, Simba kutimua vumbi Sudani. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu upande wa michezo na burudani, Lucy Komba lugha gonga na Denmark, Yanga kuiwinda Simba ligi kuu, waamuzi waibana TFF. Uhuru gazeti la chama inasema watakaomfuata Conte Chelsea, Yanga kuishusha Simba kileleni leo ni katika kiporo cha ligi kuu. Azam waondoka kwa mafungu, tumeshaona kwenye habari nyingine, lakini kuna habari ndogo ndogo huku. Lina amtamani Wizkid, Dimples ageukia kilimo, Nyosh amlilia Kosovo. Tuhitimishe sasa kwenye haya magazeti ambayo yanaandika habari mchanganyiko. Kabla ya kuingia kwenye magazeti yanayoandika habari za michezo peke yake, tunahitimisha na Raia Tanzania kwenye upande wa michezo, inasema Simba yapata shavu, City yapewa Real Madrid UEFA, Azam FC yaifuata Esperance, Yanga na kiporo chake Taifa Leo. Tuangalie magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, tukianza na Champion. Inasema Manara, umesikia hii, mabeki wakiri ngoma ni balaa. Yanga yaifuata Al Ahli na mashabiki 100, unga mchele maji ya kunywa. Kwa mpango huu Simba bingwa bara. Ajib Yanga kitu gani bwana, ubingwa ni wetu. Na kwa upande wa nyuma gazeti hili, Madrid versus Man City, undava undava. Man U kumpa Rashford mkataba mpya, vita ya wakubwa Manchester City Chelsea Premier League. Na tuhitimishe kwa kuangalia gazeti Bingwa mahususi kabisa kwa habari za michezo pia. Prime aichongea Mtibwa kwa ngoma Nionzima, awataka kucheza kama wenda wazimu leo kuzikata maini Azam FC na Simba Sports Club. Simba kuishangaza Yanga Sports Club Taifa Leo, watamba kiporo cha miwa ya Turiani lazima kichache kwa gharama yoyote ile. Farid Singano full mzuka kuiteka Tunisia. Bahati yao Man City wakwepa kukutana na Guardiola Bayern versus Real Madrid.